Mtu mzima,
And now is his time to get married.
na wakati anataka kuoa,
The family will not allow him to get married to any family.
yaani familia ilikuwa haiwezi kumruhusu aoe tu mahali popote.
When he says he has seen a girl,
Anaposema nimemwona binti,
they will first ask from which family,
sasa lazima wamuulize huyo binti anatoka familia gani,
because family is a root.
kwa sababu familia ni mzizi.
Whatever is in the root
Chochote kinachotokana na mzizi huo itakwenda kwenye matunda.
will be in the fruit. So anytime
Wakati wowote
somebody is coming from a family,
mtu anapotokea anatokea kwenye familia,
they will not look at the face,
hawatamtazama uso.
because a beautiful face is deceiving.
Unajua uso mzuri unadanganya.
But they will look at the family where the person is coming from.
Yaani watu hawaangalii uzuri wa uso, wanaangalia familia yake, anatoka familia gani.
Because good things
Mambo mema
move from generation to generation.
yanatoka yanaenda kizazi na kizazi.
Bad things,
Mambo mabaya pia,
evil things move from generation to generation.
mambo ya uovu pia yanaambukiza kizazi na kizazi.
If somebody's mother was a witch,
Kama mtu anatokana na mama ambaye alikuwa mchawi,
they will fear to see it on the daughter.
yaani hawataogopa kuona hicho kitu kinatokea kwa binti yake.
So family is a foundation.
Yaani familia ndio msingi wa kila kitu.
The foundation, I said, is laid to carry the good things
Yetu sisi kuendeleza kubeba mambo mazuri katika nyakati zijazo.
into the future. Good future
Kesho nzuri
happens when the good foundation
yaani inatokea inaanzishwa na msingi mwema.
is built.
Sasa imejengwa.
I want to read few verses
Amini wote tutakwenda kuingia kwenye maombi.
and God is going to bless this family.
Mungu anakwenda kubariki familia.
It is a blessing for me
Ni baraka kwangu,
to have spoken to the church
yaani kuwa nimezungumza kwenye makanisa,
and now speaking to the family
lakini sasa nazungumza na familia,
from where the church is born.
mahali ambapo kanisa pia ndivyo linatokea kwenye familia.
Because no family, there is no church.
Hakuna familia, kama hakuna familia hakuna kanisa.
I don't know if you're getting me.
Sasa sijui kama unanielewa kweli. Si upige kigelegele makofi najua.
The book of Psalm,
Sura ile ya 11.
verse 3 and 4.
Sasa inaanzia mstari wa 3 mpaka wa 4.
It says, when the foundations are being destroyed,
Inasema, yaani msingi ukiharibiwa,
what can the righteous do?
sasa mwenye haki atafanya nini?
This is a question.
Hii ni swali limeulizwa hapa.
If the foundations are destroyed,
Kama misingi imeharibika,
what can the righteous do?
yaani mwenye haki atafanya nini?
Verse 4.
Mstari ule wa 4,
The Lord is in his holy temple.
yaani Mungu yuko katika hekalu lake.
The Lord is his heavenly throne.
Yaani Mungu yuko katika kiti chake cha enzi.
The Lord is on his heavenly throne.
Yaani Mungu anatawala mbingu.
He observes everyone on earth.
Yaani ametiisha vitu vyote chini ya jua.
Say, I am observed.
Sema nimetiishwa.
His eyes examine them.
Yaani macho yake yanawatazama.
His eyes are on you,
Macho yake yako juu yako.
examining you.
Yaani yanakutazama wewe.
As a family,
Kama familia
we don't know each other.
hatujuani hata hivyo wote.
Even if we can